Kuna wakati katika maisha ambapo kila kitu kinaonekana kuvurugika. Unapojitahidi kufanya sahihi, lakini mambo huenda kombo. Ndoto zako zinayeyuka, marafiki wanakuacha, na moyo wako unazama kwenye hofu na machungu. Lakini swali ni hili: Biblia inasemaje unapofika mwisho wa nguvu zako? Katika video hii, tutafichua majibu ya moja kwa moja kutoka kwa neno la Mungu, majibu yanayobadilisha maisha, yanayokuvuta kutoka kwenye giza hadi kwenye tumaini jipya. Usiache kuangalia hadi mwisho, kwa sababu utakachojifunza hapa kinaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko yako. Bofya subscribe sasa hivi ili usikose mafundisho zaidi yanayokuimarisha kiroho kila wiki. Katika siku za huzuni na matumaini yaliyopotea, unapohisi kila kitu kinaanguka, Biblia inakuja kama taa angavu ikikuonyesha njia ya kujirejesha. Hilo halijengi tu imani, bali halijengi ujasiri ndani yako. Halijengi tu matumaini, bali nguzo za matumaini yako. Inapoanza kugeuka ulimi wa mashaka kuwa wimbo wa imani, unapata tayari kujizolea nguvu mpya. Biblia haitaki tu uwe na nguvu, inataka uwe na uaminifu. Ni kama rafiki wa karibu anayeondoa mazito ya moyo, akikupa pumzi mpya. Kwa maneno ya mfano, tunapoadhimisha mifano ya wahusika kama Yusufu, Yohane Mbatizaji au Paulo kichwani mwa Biblia, tunagundua kwamba wakipitia majaribu hawakuacha macho yao kwenye giza la dhiki, bali walitafuta mwanga wa Mungu na mara nyingi wakapata jibu zaidi ya kupona. Walipata nafasi za kukua na kuwa watendaji wa uwezo wa ajabu. Ni kama vile Biblia inasema katika Zaburi 46:1, Mungu ni kimbilio la haraka katika taabu. Unapokosa nguvu, inakuambia, mngoje Mungu. Unaposhindwa kuelewa, inakuambia, umbukeni njia yake na atakuongoza vyema. Unapokuwa katikati ya matatizo, labda kazi inaisha, mahusiano yanavunjika, au unaona hazana katika familia yako, Biblia imejaza mfano baada ya mfano ambao unapokuja kujisikia kuanguka, unaambiwa simama. Yohana 6:33 kwenye Injili ya Yohana inasema, katika dunia hii mtapata dhiki, lakini jitakapokuwa imani, mimi nimetushinda dunia. Hiyo ndiyo yale maneno yenye kupanua moyo zaidi. Sio tu inatambua kwamba dhiki ipo, kwa hakika ipo, lakini inakuambia kwamba ushindi umekwisha kuamriwa. Tayari imefikiwa kupitia uso wa Yesu na ahadi zake. Naye Biblia inakuambia pia kuwa hutaki tu kupanda juu ya dhiki. Inataka usitumie nguvu zako tu, inataka upokee msaada wa kiroho. Usilazimishwe, bali upate ule uinuko wa roho unaotokana na kuelewa kwamba si wewe tu una nguvu, Mungu yupo upande wako. Kuombea sio kificho, ni kuunganisha roho yako na chanzo cha uhai. Umetolewa mfano wa Danieli aliyekabudi Mungu gerezani. Hata katika ukimya wa wanyama, Mungu alihusu sala yake na kuifungua kinyonga. Hii yote inatufundisha kuwa hata pale ambapo si dhambi yako moja kwa moja imekusababisha matatizo, Hakuna shida inayoweza kuathiri uhusiano wako na yeye, akiyaona moyo wako uliovunjika. Inawezekana utajiuliza, sala ya aina gani ni ile ya kuleta mabadiliko? Biblia haizungumzii sala yenye maneno makubwa au miswada ya kitaalam. Inagusia madhari ya moyo ulioko imara mbele ya Mungu, moyo unaotubu, unaothubutu kumtangaza na unaomba kwa upendo wa ukweli. Ni kama katekismu ya wenye imani ikisema, ombeni akujibu, si kwa sauti kubwa, bali kwa unyenyekevu na uthabiti. Lakini Biblia inatuambia pia, usiache kukulia moyo wako kwa neno lake kila siku. Kusoma maandiko sio kazi tu, ni utaratibu wa kuimarisha nafsi. Vipo vipindi tunayosikia sauti yake kupitia mafundisho yake, na pia zile sauti za wengine waliofiwa na uzito wa neno, waandishi wa kitabiblia, waongoza makanisa, lakini pia wa wanadada na kaka ambao uhusiano wao na neno unashangaza dunia. Wakati mwingine unapopata changamoto kubwa zaidi, Biblia inaelezea njia ya kujitolea. Sio kama kuwa ukandamizaji wa nafsi yako, bali kama kukodolea macho Mungu kwa imani yako, ingawa hauwezi kuona jibu mara moja. Kuna mfano wa Abrahamu aliyesema, hapo nitapokea. Hata wakati aliruhusu kutekelezwa kwa kuahidiwa, alipopeleka Isaka kuonekana, hata hadithi ni mkali mno, hakuona mwisho, lakini akatenda imani yake. Na sawa kabisa, Mungu alitoa ahadi, akatoa jibu. Uchangamfu wa imani unapotokea, unaendesha nafasi ya shukrani kabla hata ya jibu. Inaonyesha uko tayari kuruhusu Mungu achukue hatua bila shaka au kusita. Kwa lugha rahisi, Biblia inatuambia pia, usirudie kurudi nyuma. Ni kusema, sifuri ya kuanguka si mwisho. Hata pale unapokuwa umeanguka, kuna pumzi ya pili unayoipokea kutoka kwake. Hiyo ndiyo nafasi ya upya. Mfano wa Petro aliyepotea mara nyingi akifanya uhakika wa maisha yake, naye alipojijua amefanya kosa kubwa, alirudi nyuma kwa kumrudia Yesu na kunong'ona polepole, na kupenda. Usijikate moyo unapopoza dhambi, bali jipe nafasi ya kuonyesha penzi kwa tena. Na wakati mwingine matokeo yanaonekana polepole, lakini mfano wa Daudi aliyeandika Zaburi nyingi akiwa ndani ya matatizo makubwa, akitabasamu angalau alipoziona tumaini la rehema zake, inaonyesha kwamba hata moja kwa moja laini, sauti ya moyo wako inapoimba, ushujaa wa imani inaenda kuelekea kilele. Na unaposhikwa na kuhisi kama kila kitu kinapita, Biblia pia inakuambia kuwa jua la wokovu ni kuza moto ndani yako kwa sababu ya uhusiano wako naye, kwamba hata wakati venye giza linajaza ulimwengu, nuru yake haiwezi kuzimwa. Ni kama harufu ya mafuta ya thamani ikiwa watu wote wanawashwa na upepo, lakini nuru hiyo haiwezi kuzimwa hata kwa muda. Inaendelea kuwasha mioyoni mwa wale wanaoikumbatia. Usidhurumie nguvu hiyo ya ndani. Biblia inasema, mambo ya duniani si lazima yasiwepo, Lakini kinachotabiriwa katika roho yako lazima kiwe cha thabiti, maana hotuba ya roho yako inapotoka kwa imani inashirikisha dunia. Haikosei kusema pia kwamba Biblia haiondi bila rangi za upatanisho, inakuletea mandhari ya rehema isiyoisha. Katika mitihani yako, unapowapa wengine uso wa kupongezwa, usione unatembea peke yako baada ya dhiki. Unapokuwa unatoa huruma, unapokuwa unasaidia wengine ambao wanaoishi kama wewe umeishi kabla ya jioni yako, unajijenga nguvu zaidi. Wakati mwingine vijana wa Biblia walipotoswa, lakini wakapokezana kwa misuli ya msaada, wakapanda pamoja. Inatufunza kuwa hata ukiwa umeanguka, kukaa upande wa wengine, kupandisha upendo kunaongeza ukuaji wa roho yako. Hivyo basi, hata pale unapona ulipoteza kazi au ulianza kukosa nafasi, usizunguke kwenye huzuni tu, tafuta nafasi ya kuwa nuru kwa wengine, ingawa ni kidogo. Patri, unga mizigo, kata mizigo katika moyo wa wengine, na utajikuta umerejesha imani yako. Na fahamu hili muhimu, Biblia haitaki kukuachia mawazo unayopitia. Inaleta sauti za matumaini zilizomidika kimya ndani ya maneno ya uzima, kama vile maandiko kutoka katika Ufunuo, Luka ama Wagalatia, yakitufundisha jinsi ya kujilinda katika misukosuko. Inaonyesha suluhisho wala si utata, la si. Inasema hivi: unapojikuta upo kwenye dhahabu ya shida, kumbuka kwamba penzi lake si la kwa siku, ni penzi la milele, na hata pale linapoteketea kwa moto wa hofu, hilo penzi linadumu, linakufunika. Unaweza kusali, unganishe roho yako na lengo lake la ulimwengu, rehema zisizo na kipimo, neema zisizo na kikomo, nguvu zisizoyumba. Ni kama vile unakayaua giza kwa mwanga wa moto ya Injili, unausa mwanga huu ndani yako. Katika kifupi, Biblia inakuambia unapokwama, simama kwa imani yenye msimamo, utumie sala kama nguvu ya uachama kwake, yafungwe roho yako kwa neno lake kila siku na upokee nafsi yako kupitia jamii ya waumini wanaoshikamiana. Ujulikane kwa upendo wa kuhudumia wengine hata unapotoka chini, uwe mkali wa nguvu mpya. Pamoja na kila hesabu ya ugumu unayokwenda nayo, unaambiwa usikate tamaa. Tembeka kwako mwenyewe na wewe mwenyewe, usitishe kusema ingine inawezekana, ni amri ya roho yako. Ukiendelea kuamini, ukiendelea kujitosa, ukuaji unakuja. Usimame, usisahau. Usitumaini kitu kingine isipokuwa kwenye afadhali Yesu Kristo. Sasa nikiimalizia hadithi hii yenye maneno mengi bila kupoteza hisia za moyo wa msomaji, nataka kukuhakikishia kwamba hutakuwa unanazwa tena na mawazo ya giza. Unaanza safari mpya ya imani, ikiandikwa kwa kila pumzi unayoichukua, kila hatua unayoichukua, hata ikiwa ni ndogo, ina kiwango cha nguvu kilichojaa maajabu. Hivyo usiwe na hofu, chukua mwongozo uliopo hapa, uanze tena, kamwe usiache, kwa sauti ya imani inayoimba ndani ya nafsi yako.
Rahisi kusema, lakini yenye nguvu linapongezwa katika moyo wako. Biblia inakuambia nguvu yako sio mwisho, ni mwanzo wa jukumu jipya, kuishi kwa kusimama, kwa kuuliza, kwa kutangaza na kwa kuwa nuru isiyokwisha. Ukiendelea kutenda na kuelewa maneno yaliyomo ndani yake, hata mbali zaidi ya kujiletea uponyaji, utakumbatia maisha yenye madhumuni makubwa. Na bila shaka, hilo ni jukumu la imani, ile imani inayoongoza maisha yako wakati kila kitu kinaonekana kupotea. Swala letu kufanya imani hiyo ianze tena leo. Ikiwa ujumbe huu ulizungumza nawe, ikiwa wakati fulani ulijihisi umepotea lakini sasa unaelewa kuwa kuna njia, basi usiweke kwako mwenyewe. Jiunge na kituo na uwashe arifa, kwa sababu hapa pamoja tutajifunza kubadilisha maumivu kuwa nguvu na imani kuwa vitendo. Na niambie kwenye maoni, ni mstari gani au mafundisho gani yalikudumisha zaidi wakati wa magumu? Uzoefu wako unaweza kugusa maisha mengine pia.